Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami naomba kutoa shukrani ya dhati kwa kunijalia wasaa huu kuleta mchango wangu juu ya itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuongeza mamlaka ya Mahakama ya Afrika Mashariki. Mwanzo kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza wawasilishaji, Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Keisha ambaye amewasilisha ripoti kwa niaba ya kamati. Kwa hakika uwasilishaji ulikuwa mahiri sana na wameeleweka. Tutajitahidi na sisi kuchangia vyema, twende na mlolongo wao waliouanzisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika tumechelewa kuipitisha hii itifaki. Itifaki hii ina umuhimu mkubwa sana katika ustawi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ili nieleweke, inabidi niweke kwa muhtasari Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini na mihimili yake, ili watu watuelewe na kwa nini itifaki hii ni muhimu sana iridhiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mihimili minne. Mhimili wa kwanza ni umoja wa forodha, Customs Union. Mhimili wa pili ni soko huria, Common Market. Mhimili wa tatu ni sarafu moja, Monetary Union. Na mhimili wa nne ni umoja wa kisiasa ama Political Federation, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia Political Confederation. Ningependa kuchukua wasaa kidogo nigusie kwa muhtasari haya. Customs Union, umoja wa forodha. Hivi umoja wa forodha maana yake nini? Haya maneno yanazungumzwa sana, lakini bila kuyatambua na kuyafahamu ni vigumu kwa waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kujadili vyema. Sasa umoja wa forodha ni jambo jepesi sana. Umoja wa forodha ni mfumo ambao ndani ya hizi nchi tano au sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki tukafanya tukawa na kitu kinaitwa Common External Tariff. Common External Tariff ni nini? Kila nchi ikiagizia vitu kutoka nje ya nchi, kuna vipengele vya kulipia kodi. Tanzania tuna vipengele vitatu. Chochote utakachoagizia nje, ama utalipa 0% ya kodi au asilimia 25 au asilimia 35. Vitu vyote vya nje vikiingia ndani lazima vilipe ushuru kwa vigezo hivyo. Sasa Common External Tariff baina ya zile nchi tano, hivi vigezo vyote vinakuwa sawia katika hizo nchi zote tano. Yaani ukiagiza kishikwambi chako kutoka China au Mkenya akiagiza kishikwambi chake kutoka China au Mganda au Mnyarwanda au Mkongo, kodi itakayolipwa ni ile ile. Sasa Common External Tariff inatengeneza single customs territory. Eneo zima lile linakuwa lina umoja wa forodha. Sasa mgogoro ukitokea, nani awe msuluhishi? Ndo hoja tunayozungumzia hapa. Msuluhishi hapa tunasema iwe East African Court of Justice. Wale ndo wataalamu ambao wanaelewa taratibu na sheria na itifaki kwa undani, ili wao ndo warekebishe. Hilo la kwanza. La pili, kila nchi ikipitia mahakama zake za nchi wanachama, kuna uwezekano mkubwa sana tukapata maamuzi tofauti. High Court ya Tanzania ikaamua vyake, High Court ya Kenya ikaamua vyake, High Court ya Rwanda ikaamua vyake. Kwa kweli, kwa uhakika tutajivuruga. Mhimili wa pili, common market, soko huria. Watu wanapenda kusema soko la pamoja, hapana, soko huria, free market. Ndani ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki soko liko wazi. Tumekubaliana sisi, itifaki hii ya mwaka 2004, tumekubaliana sisi vitu vitakavyotengenezwa ndani ya jumuiya vikihama kutoka sehemu moja kwenda nyingine havina kodi.
Utakachokitengeneza Tanzania ukikipeleka kama kimetengenezwa Tanzania, ukakipeleka Kenya, Uganda, Rwanda, hakuna kodi. Hali kadhalika utakachokitengeneza Rwanda, DRC, South Sudan, ukikileta Tanzania hakina kodi. Soko huria. Sasa soko huria linatoa haki fulani fulani, na hizo ni muhimu tuzielewe. Soko huria inatoa haki ya kwanza, the free movement of goods, bidhaa ziko huru. Free movement of person. Maana yake nini? Maana uhuru wa wananchi kwenda popote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ya tatu, haki ya tatu, haki ya kuishi. Mwana Afrika Mashariki ana haki ya kuishi kokote ndani ya Jumuiya ili hali ana shughuli ya msingi ya kufanya. Uhuru wa kufanya kazi sehemu yoyote. Uhuru wa kusafirisha mitaji na uwekezaji sehemu yoyote. Uhuru wa kufanya biashara ya huduma. Sasa kukiwa na mkanganyiko baina nchi moja au nyingine juu ya uhuru au huru hizo, nani ahukumu? Itifaki hii inatuambia the East African Court of Justice, ambao majaji wake wanatoka kila nchi mwanachama. Watanzania wapo, Wakenya wapo, majaji ambao wana sifa na uelewa wa kuhukumu masuala haya. Mhimili wa tatu, Monetary Union. Monetary Union kidogo ina utaalamu na ni kitu kikubwa kidogo. Monetary Union, ili tuwe tuna sarafu moja, chumi za hizi nchi sita kwa pamoja lazima ziunganishwe ziwe moja, market integration. Unafanyaje chumi hizi kutoka kwa sita iwe moja? Kuna vigezo tumejiwekea. Vigezo hivyo vinaitwaje? Maneno complicated lakini ni simple. Inaitwa macroeconomic convergence criteria. Hivyo vitu ni vitu gani? Vitu vichache ni kama vifuatavyo. Kila nchi mwanachama lazima inflation rate yao waicontrol isizidi 8%. Kiwango cha juu cha mfumuko wa bei usizidi 8%. La pili, nakisi ya bajeti baada ya kujumuisha misaada isizidi 3% ya GDP, ya pato la taifa. Tatu, deni la taifa lisiyozidi 50% ya pato la taifa. Nne, akiba ya fedha za kigeni isiyopungua mahitaji ya miezi 4.5. Nchi wanachama lazima waweze kuweka hivi vigezo kwa miaka 3 mfululizo ili waweze kuingia kwenye sarafu moja. Hapo ndo tutapata market integration, eneo lote lile likawa kama sehemu moja, na tukaweza kuwa na sarafu moja. Sasa mtazamaji ni nani wa kusema bwana nchi fulani kidogo hapa imelegalega? Lazima kuwe na taasisi moja ya kuhakikisha haya yote yako sawa, na kama kuna mgogoro lazima taasisi hiyo moja ya katikati ifanye itatue huo mgogoro. Hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jambo nyeti sana. Tunalichukulia poa, lakini sio poa. Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa upana wake ina dhamira ya kutufanya sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ina dhamira gani? Chini kusini mwa jangwa la Afrika kuna chumi kuu mbili, wengine wote wadandiaji tu. Chumi kuu mbili, Nigeria in West Africa na South Africa kusini kabisa.
Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki mawanda yake mapana ni kutengeneza chumi kuu tatu. Nigeria na wenzake ECOWAS kule, South Africa na wenzake kusini, Tanzania na Afrika Mashariki. Major geopolitical purpose. Tunataka kuwa katika miongoni mwa nchi kusini mwa jangwa la Afrika ambao tuna chumi kubwa kuendeleza maendeleo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho baada ya hayo kuyagusia mwisho kabisa, ningependa sana kuunga mkono hii hoja na ningependa kuwaomba wabunge wenzangu waiunge mkono hii bila ukakasi wa aina yoyote, kwa sababu ya maslahi mapana ya Tanzania ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.